Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Foleni hii ikiwa inaendelea kuweza kuingia moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema katika huu mchezo. Hawa ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hapa ni geti D. Tunaona bado mashabiki wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili la wiki ya mwananchi basi moja kwa moja pasipokuwa na shaka jambo hili linaenda kutimia, na wananchi wanaendelea kujiingia, wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba pasipo na shaka hili jambo linakuwa na uhakika moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja hivi vya uwanja wa Mkapa. Kaizer Chiefs watacheza hapa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kilele cha wiki ya mwananchi kinaenda kuanza rasmi sio muda mrefu. Wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi wakienda kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa salama salimini. Ya hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Foleni hii ya kuingia katikati ya uwanja huu ambako kuna mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa wakiwakaribisha Kaizer Chiefs kutokea kule nchini Afrika Kusini, mchezo ambao hapo baadaye utapigwa, na hapa ndivyo ambavyo hali ilivyo. Wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi, wananchi wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaingia katikati ya uwanja kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa salama salimini. Mida bado imeweza kutaradadi, lakini pia ukiangalia wananchi wanaendelea kusogea hapa katika viwanja hivi vya Uhuru. Hapa ni geti B ambapo ni moja au miongoni mwa sehemu ambako mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa pasipo kuwa na shaka wanaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea kuwa safi na salama salimini. Bwana, endelea kuungana nasi, cha kufanya hakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuungana nasi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa mwanzo mwisho. Tutakuletea matukio yote kutokea hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kuweza kuhakikisha kwamba kila tukio lote ambalo linakuwa likiendelea katika viwanja hivi tunalisogeza na tuna ku-update wewe mwanafamilia wa Sanga TV. Cha kufanya ungana nasi kwa kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata zile taarifa, habari zote ambazo zinakuwa zipo mahali hapa. Cha kufanya bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Moja kwa moja utaungana nasi kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata matukio yote, lakini pia habari zote ambazo zinakuwa zikijiri mahali hapa. Bwana, mimi sina la ziada, nimekwisha maliza kile ambacho nilikuwa nikikuletea. Cha kufanya na hakikisha kwamba na kuachia swala hili uweze kuangalia kile ambacho kinakuwa kikiendelea na kujiri mahali hapa. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi, wananchi wanaendelea kumiminika kuweza kuhakikisha kwamba wanajaza ule uwanja pasipo na shaka. Moja kwa moja hili tukio ni tukio kubwa ambalo litakuwa la kihistoria, tukio ambalo wananchi wanaweza kuhitaji kuweza kufanya makubwa sana kunako siku hii ya lao, siku muhimu, siku ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mambo makubwa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Bwana, endelea kuungana nasi moja kwa moja kupitia chaneli hii kuweza kukupata mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Shapandisha. Wanapandisha? Tupige interview basi.
Piga interview.
Hizi hazina dili.
Pandisha mpaisha hapa, nimemtaja hadi jina Sunday Manara.
Hii ikiwa inaendelea kuweza kuingia moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema katika huu mchezo. Hawa ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Hapa ni geti D. Tunaona bado mashabiki wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili la wiki ya mwananchi basi moja kwa moja pasipokuwa na shaka jambo hili linaenda kutimia, na wananchi wanaendelea kujiingia, wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba pasipo na shaka hili jambo linakuwa na uhakika moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja hivi vya uwanja wa Mkapa. Kaizer Chiefs watacheza hapa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kilele cha wiki ya mwananchi kinaenda kuanza rasmi sio muda mrefu. Wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi wakienda kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa salama salimini. Ya hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, foleni hii ya kuingia katikati ya uwanja ambako kuna mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa wakiwakaribisha Kaizer Chiefs kutokea kule nchini Afrika Kusini, mchezo ambao hapo baadaye utapigwa, na hapa ndivyo ambavyo hali ilivyo. Wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi, wananchi wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaingia katikati ya uwanja kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa salama salimini. Mida bado imeweza kutaradadi, lakini pia ukiangalia wananchi wanaendelea kusogea hapa katika viwanja hivi vya Uhuru. Hapa ni geti D ambapo ni moja au miongoni mwa sehemu ambako mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa pasipo kuwa na shaka wanaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea kuwa safi na salama salimini. Bwana, endelea kuungana nasi, cha kufanya hakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuungana nasi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mwanzo mwisho tutakuletea matukio yote kutokea hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kuweza kuhakikisha kwamba kila tukio lote ambalo linakuwa likiendelea katika viwanja hivi tunalisogeza na tuna ku-update wewe mwanafamilia wa Sanga TV. Cha kufanya ungana nasi kwa kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata zile taarifa, habari zote ambazo zinakuwa zipo mahali hapa. Cha kufanya bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Moja kwa moja utaungana nasi kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata matukio yote, lakini pia habari zote ambazo zinakuwa zikijiri mahali hapa. Bwana, mimi sina la ziada, nimekwisha maliza kile ambacho nilikuwa nikikuletea. Cha kufanya na hakikisha kwamba na kuachia swala hili uweze kuangalia kile ambacho kinakuwa kikiendelea na kujiri mahali hapa. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi, wananchi wanaendelea kumiminika kuweza kuhakikisha kwamba wanajaza ule uwanja pasipo na shaka. Moja kwa moja hili tukio ni tukio kubwa ambalo litakuwa la kihistoria, tukio ambalo wananchi wanaweza kuhitaji kuweza kufanya makubwa sana kunako siku hii ya lao, siku muhimu, siku ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mambo makubwa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Bwana, endelea kuungana nasi moja kwa moja kupitia chaneli hii kuweza kukupata mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Shapandisha. Naona pandisha?
Eh?
Tupige interview basi.
Piga interview.
Hizi hazina dili.
Pandisha mpaisha hapa nimemtaja hadi jina Sunday Manara.